Hapa kwa ajili ya kibiashara zaidi. Endelea kutuandikia pia maoni yako kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Kibiashara zaidi na John Lupokela.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, habari za wakati huu muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana.
Kibiashara zaidi.
Yes, habari za wakati huu muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana mwana Afrika Mashariki. Hii ni Kibiashara Zaidi, nami ni John Lawrence Lupokela. Leo bana, nimefika katika soko la Mwananyamala Mapinduzi, maarufu kama hivyo linafahamika, na hapa leo nimekuja kuzungumza nao masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambao nimekuja kupiga nao story hivi karibuni kumekuwepo na story kadhaa na hasa kutoka kwa walaji kuhusiana na swala zima la matunda kuadimika masokoni, huku walaji wakisema sio hivyo tu, inaonekana hata swala zima la bei kama imepanda hivi. Sasa nimekuja kupiga story na rafiki zangu wafanyabiashara wa matunda, naweza kusikia uhalisia uko vipi, hali iko vipi na vitu kama hivyo, huku wako ambao wengine wanasema bwana, mzigo wa 120,000, 200,000 sio ule ambao umekuwa umezoeleka tangu zamani. Sasa nimekuja kupiga nao story hapa wafanyabiashara wenzangu, nijue biashara ya matunda inakwendaje na ni kweli imeadimika upande huu na uhalisia ukoje. Masoko yako mengi sana Dar es Salaam, lakini leo mimi nimefika katika soko la Mwananyamala Mapinduzi nizungumze nao. Jina langu ni John Lawrence Lupokela. Karibu sana bana, tupige story na wazee wangu. Ngoja nianze na mzee wangu hapa ambaye ametulia vizuri kabisa. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Mimi jina langu ni John Lupokela, na wewe mzee wangu jina lako ni nani?
Maarufu Makame.
Mzee Makame. Mzee Makame, hongera sana kwa biashara.
Asante sana.
Mzee Makame, samani bwana, mimi nimekuja kupiga story na ninyi rafiki zangu wafanyabiashara wenzangu kuhusiana na ishu ya matunda. Kwanza ewa, hizo ndo busara. Kwanza hali ya biashara ya matunda inakwendaje sasa hivi?
Hali ya biashara matunda inakwenda, lakini wateja sio wengi sana kama kipindi chikifika cha msimu. Sababu kipindi cha msimu kila mtu anaweza kupata embe 500, 700, 1000 anaweza kupata, lakini embe sasa hivi unakuta 3000, 5000, 2000, kwa sababu matunda yenyewe yamekuwa hakuna. Kama embe zenyewe Tanzania hapa hakuna kabisa. Embe nyingi hapa zinatoka nje. Ndio inasababisha bei iwe kubwa sana. Na bei sio kubwa kwa wahitaji wa matunda, bei ya kawaida. Lakini mtu mwingine ukimwambia bwana embe inaanzia shilingi 1000, anaona da, ataondoka kwanza, ataenda huko, atazunguka, kwa sababu maembe sehemu zingine hakuna maembe, anarudi tena ananunua hapo. Lakini maembe sio inaanzia 1000, 2000, 3000. Matunda yamekuwa sio mengi, lakini anapokuwa mengi kila meza ukipita utakuta lebo tu 500, 700, 500. Na Mwananyamala ndo soko linaloongoza kwa kuuza matunda rahisi, hakuna lingine la kufananisha. Kipindi cha msimu hapa unapata embe mpaka 200. Unapata embe 200, lakini sasa hivi mwaka huu imekuwa hatari. Embe bei ya chini shilingi 1000. Sisi tunauziwa embe, yani ukifanya masiara unatoa hela milioni, afu ya biashara yenyewe unaenda kupoka kija kupanga ubaoni. Kama hiyo unaiona biashara hapo. Milioni ukipanga, yani hata ukienda kununua kwanza mwenyewe unajiangalia. Unajiuliza hela itarudi. Kishazoea hivyo hela narudi tunapata kula. Hili ndio tatizo kubwa la embe sasa, lakini embe zipo, matunda hapo ya juisi wanakuja kununua na kila kitu. Na mwaka sasa hivi ni msimu wa matikiti, matikiti ndo mengi sana. Kwa hiyo mtu akija kwenye matikiti alalamiki, lakini kwenye embe analalamika sana.
Hapo umegusia embe, vipi matunda mengine?
Ndio nakwambia hivi kipindi hiki cha msimu wa ndizi, matikiti, maparachichi, hapo walalamiki sana, lakini embe wanazilalamikia sana kwa sababu sio msimu wake. Sababu embe kama hizo hapo zinatoka Kenya. Sasa kutoka Kenya zikiletwa mpaka hapa, tena zikiletwa huko embe zinakuja labda gari moja. Ikija kwa majina bwana fulani embe 1000. Fulani sasa gari linakuja lori moja. Zikifika sokoni itakuwa.
Sawa, hapo umezungumza kwa upande wa kama mlaji, hasa wanaolalamika kwamba bei juu. Ukilijibu vizuri, ukisimama kwa mpande kama mfanyabiashara sasa wa matunda yenyewe, ni kweli matunda yameadimika ama sivyo hivyo?
Matunda hayajaadimika, matunda yapo isipokuwa yamepungua sababu Tanzania hakuna. Sababu juzi juzi nimetoka Tanga huko tutakochukua matunda huko. Matunda yako vidogodogo kabisa kama vimeanza kunaniwa. Wazee wanasema wanakuita, oh bwana, kumbe anataka hela. Bwana nipe hela bwana, msimu ufika bwana. Yaani huo mwezi wa 12 mwaka huu wa 10, wa 12. Kama hapa juzi jamaa amekuja kutoka Pemba, anambia bwana njoo bwana, soto nauli kutoka hapa uende Pemba. Mwambie kama zungumza unachokitaka. Oh bwana, tupe 800,000 bwana. Kaambia mzee, ngoja bwana, angalia, ngoja Jumatano nitakutafutia. Ili mradi naye ipate ya kumkizi maisha. Hali ya matunda bado. Kama kwenye maembe bado hajapatikana. Lakini kwa embe iko tayari hapa, huwezi kuuza 2000. Hiyo embe ya shilingi 500. Lakini sasa hivi ndio bei yake ndio hivyo.
Sawa, nyinyi mnapokwenda kununua uhalisia ukoje? Yaani kwenye maparachichi, matikiti, maembe, ndizi, yani natamani ninyi kwa sababu ninyi mnatoka hapa mnakwenda kununua, uhalisia wa ununuzi wa kule, bei zimesimamaje na vitu kama hivyo?
Utakuta mtu kama mimi sasa kama hivi miguu inavyoniuma. Mimi tayari naagiza kwa sababu nishakuwa memba sema soko kibao. Napiga simu bwana, kuna embe bwana, anambia bwana nipe 500,000 bwana. Namwambia niletee embe, sio kimbilie 500,000, analeta embe. Analeta embe nampa hela. Bwana mimi namwambia alete embe. Kileta.
Na wao wanaagiza kutokea kule kule kabisa.
Mimi naagiza kama jamaa anatoa embe Mombasa. Bwana anakwenda kufunga embe Mombasa Kenya. Anaagiza bwana, anambia bwana mimi ukitoka bwana hesabu yangu 2000. Bwana hela, ngamba hela utakuja kuikuta hapa. Kitoka kama 800,000 milioni unampa, unaangalia na mzigo wenyewe. Sasa kuta embe kama hizo hapo hizo 1000 2000. Kipindi cha msimu hizo hapo embe shilingi 500 tu.
Hebu kwa mfano tuongee ili mtu aone. Hii hapa ni shilingi ngapi hii embe hapa?
Hiyo hapo shilingi 1500.
Hii embe hii.
Embe hiyo hata kipindi cha msimu embe shilingi 300.
Hii 1500 hii.
Hiyo ndio embe 1500, lakini kipindi cha msimu hapo. Sasa hapo kwenda sokoni unaweza kukuta shilingi 1000. Sasa kwenda sokoni mimi mtu namlilia, bwana mkulima bwana, tena mlilia mtu mwenyewe kenda shamba. Bana chukua bwana wewe na mimi nipate angalau kuja kuuza. Ndio maana nataka kija mteja hapo shilingi 1000 nakubali kuuza. Sababu na mimi najua nitapata angalau ya watoto nao waende shule.
Kwa kuna ugumu wa upatikanaji wa matunda hasa ya embe kule ambako ninyi mnaagiza mzigo.
Ndio hayo ugumu ndio huo upo. Lakini ingekuwa kama sio kama nini? Gari watu wanaleta wenyewe hapa na magari yao. Analeta na huna haja kumpa hela. Una gari imepaki hapo, unahesabu matunda hapo. Unasemaje bosi wangu? Tayari anataka kupigia simu bwana. Anaacha matunda milioni 2, milioni 1.5, milioni 3. Lakini sasa matunda sasa hivi ukichukua milioni 3 kwenda sokoni, bao kama hili ufanye masiara alijai. Lakini kipindi cha msimu bao kama hili hapa milioni 1 linajaa lote mpaka mwisho.
Balo la milioni?
Yaani msingi wa milioni 1 hapa bao hili linajaa lote, matunda yanajaa mpaka mwisho kule. Lakini sasa subutu. Haujazi hapa cha chini tu hapa. Pala chini yenyewe ukiangalia lakini hapa tu chini tu hatari. Panakuwa pamejaa.
Bwana sikiliza, umeona mzigo huu? Huu mzigo ni buku jero. Buku jero huu. 1500 hili moja hili. Haya, sasa ngoja nimuonyeshe jingine. Sasa hili inakuwaje?
Hiyo 2000. Hiyo 2000. Hiyo hii imetoka Kenya 2000.
Kumbe watu walikuwa wanaamini kwamba matunda tunamaliza hapa hapa Tanzania. Kumbe mzigo bwana saa nyingine tunachukua Kenya.
Tanzania sasa hivi matunda hamna. Na akiwepo na matunda hatuwezi kumaliza vile. Yanaharibika tu. Matunda yanakuwa mengi na yanaharibika, uwezo wa kununua watu inakuwa hakuna. Mzigo sasa unatoka Kenya, ndio maana unaambia tunauza hizi natoka Kenya. Hapa mimi naweza nikakaa tu hapa hapa nikapiga simu, bwana vipi mzigo umeingia kiasi gani bwana? Embe na gani? Ni 7,000 hela bwana, hela usiwe na wasiwasi bwana.
Tukubaliane kwamba sasa hivi sio msimu wake Lakini kuna zile embe wanasema wakati mwingine watu wanazivumbika zile.
Embe bwana kwa wastani hazivundikwi. Embe zinaanguliwa zimekomaa. Ukisafirisha mpaka hapa embe ishaiva, lakini embe ya kuvundika sana hamna. Embe ya kuvundika wanavundika wenyewe, ndio iko shamba ndio leta hapa. Sokoni hapa huwezi kuleta embe ya kuvundika. Hapa unaleta embe iliyokomaa ukiweka inaiva. Na watu wengi ukija hapa embe ya kuiva sana ile hawapendi. Anaweka embe ngumu ngumu, akiweka kwake anakula imeshaiva.
Tumalizie, una lipi la kumwambia huyu ambaye anakutazama hasa kuhusiana na haya ambayo amekuwa akiendelea kuhusiana na matunda?
Matunda wala sasa hivi wakubali tu. Wasubiri mwezi wa 12 matunda yatakuwa kama kawaida 500, 300. Lakini sasa hivi tuvumiliane. Na sisi wenyewe tunavumilia. Hapo sokoni kwenye ukienda unaweza kumkuta mtu watu wawili tu ndio wana mzigo. Na huo anauza mpaka akimaliza, yani anahakikisha anauza mzigo, ndio maana tunachukua wingi. Akija anagawa, anauza, tunampa hela anakwenda zake shamba, akirudi tunapata mzigo mwingine. Lakini mzigo kama mwanzo unachukua tu ukauze, hamna. Kila mtu kwenda kwenye mzigo wake anataka hela.
Tuvumiliane.
Tuvumiliane tu, lakini matunda itafikia wakati kama kawaida. Shilingi 3000 najaza mfuko. Lakini sasa hivi hali ndio ya kawaida tu. Shilingi 3000 embe tatu.
Kibiashara zaidi.
Bwana, huku mtaani wanasema matunda siku hizi bei juu sana. Alafu yameadimika.
Ya kweli biashara sasa hivi bei juu kwa sababu kutokana na matunda yenyewe yameadimika. Sababu unakuja kukuta embe sasa hivi bei ya jumla sokoni unauzwa shilingi 800, 900 mpaka 1000. Kaza kule nafikiri utakuja kuuza bei gani wewe? Kuja kwa nanasi unauzwa nanasi moja shilingi 1500, 1700. Sasa mpaka ukija fuku unakuja kukuta unauza bei kali. Ukija kwenye parachichi gunia unauziwa labda shilingi 150,000, 170,000. Na ukija hapa hiyo parachichi yenyewe inakuwa nyingi sana, zinakuwa zinagoma kuiva. Chache zinaiva, chache zinakuwa hazijaiva. Kwa hiyo ndio maana biashara inakuwa iko juu. Lakini kipindi biashara zinavyojaa, hakuna biashara kitu inakuwa bei chini kuliko ni biashara. Sababu biashara inapojaa, kipindi chake inapofika msimu wake inakuwa bei iko chini. Kutokana na kuenda na yale mazingira ya misimu inavyokwenda. Kwa sababu ukija kama mwezi wa 11 mpaka 12 utakuta embe mpaka shilingi 300, 400. Lakini sasa hivi kutokana na ule msimu hautokuwepo kwa sababu embe zinatoka sehemu mbalimbali kidogo kidogo. Masokoni zinaingia kidogo na watu wenyewe tuko wengi. Kwa hiyo inakuwa vitu inakuwa bei ghali sana.
Kwa kipindi kama hiki anaumia mlaji, anaumia mfanyabiashara.
Katika kipindi hichi waumiaji wote wawili. Mfanyabiashara utaumia endapo ile embe kwa sababu unauza bei kali inaoza. Ikishaoza ile hiyo utakuwa nayo unapata hasara. Na vile vile mnunuzi anaponunua bei kali bado anaumia naye kwa sababu alikuwa achukue embe labda 10, 15 lakini anakuja kuchukua embe 3 au 4. Wakati mara kwanza ule mtu anaweza akaja akachukua embe 10, akachukua 15 kwa sababu kutokana na bei iko chini. Lakini sasa hivi bei iko juu, mtu anachukua kitu kutokana na ile hela uko nayo. Hawezi kuchukua embe nyingi kwa sababu hela alikuwa nayo ndogo. Kwa hiyo ndio hapo sehemu mbili zote tunakuwa tunapata tabu kati ya wauzaji wa huku wa rejareja, kama wauzaji wa rejareja sisi tunaumia sana kwa hilo sasa.
Sasa wewe si mfanyabiashara bana, unaweza ukalia nao wale wa juu au ukaenda kuchukua moja kwa moja kule.
Uwezo kale kwa sababu wale unapona madalali wana wakulima wao. Uwezo ukafika wewe moja kwa moja ukaenda pale ukampata mkulima wa dalali itakuwa sio rahisi. Kwa sababu yule anaongea moja kwa moja na mkulima wake toka shamba. Na anapoleta mzigo pale na maana analetwa miongoni wa nani na yule dalali. Na dalali naye atapouziwa na yule mkulima na yeye atataka apate kitu chochote kitu cha kula. Kwa hiyo hapo ndio maana inakuwa biashara mara nyingi zinakuwa ziko bei juu kwa sababu zina mikono mitatu. Kuna mkulima, kuna dalali, kuna wewe utakuja kuuza rejareja.
Wakati mwingine udalali ndio unatesa.
Sababu ndio dalali naye atataka hela. Na yule mkulima hawezi akaingia sokoni bila kukutana na dalali. Lazima akutane na dalali ndio yeye apate nani aweze kuuza mzigo wake.
Hivi haya maboga tunayachukua wapi haya maboga?
Haya maboga sasa hivi yanatoka Rufiji lakini anafikia Temeke. Maboga yanatoka Rufiji anafikia sana Temeke. Hapo Temeke ndio hapo nunuliwa maboga.
Lakini Morogoro wanalima maboga bwana.
Morogoro sio walima kulima sana wa maboga kuleta nani Dar es Salaam. Yaani labda maboga naye lima ya kuuza wenyewe kwa Morogoro na kula wenyewe tu. Lakini sana Rufiji ndo analeta sana maboga mengi kupita kiasi.
Kweli?
Masoko yanaweza kuna kipindi inaweza likaja soko Maboga toka yote ukiangalia toka Rufiji. Hakuna sehemu nyingine wa maboga mengi kama Rufiji. Rufiji wanalima maboga mengi sana.
Kumbe kule Ntu na Ntu ndo wanaongoza kwenye maboga na yanayouzwa sana.
Ndo huko nani Morogoro, lakini wanaye maboga. Lakini maboga yao sio ya kuleta Dar es Salaam. Yaani wao maboga yao ya kuuza kule kwa Morogoro.
Au watu kula kule.
Kula kule peke yake.
Unachosema mimi nimekaa Morogoro. Nakijua hicho unachokisema ni kweli. Bwana, matikiti mara nyingi tunachukua ya wapi na ndo wanafanya vizuri sokoni?
Morogoro nani matikiti sasa hivi toka mengi sana Tabora. Tabora hapa jirani jirani tu kama Mwarusembe sio wapi humo wanalima tu, lakini si mengi ya kuweza kujaza gari. Lakini Tabora mara nyingi wanaita kontena na makontena yanaja tikiti. Kwa hiyo wao ndo wana kilimo kikubwa wao na Iringa. Iringa kwa sababu wana vyanzo vya maji. Kwa hiyo wanalima sana tikiti.
Kwa kuhitimisha, mzee wangu, na lipi sasa kumwambia hasa wale ambao wanasema bwana mambo sasa hivi magumu, yameadimika na nini?
Sisi sasa tunawaambia nani wateja wetu wavumilie na hali ya mpito tu yale. Sasa hivi nao watakula neema yao. Hii sasa hivi wavumilie, ni kipindi cha mpito mara moja, mwezi wa 11 upo karibu hapo. Kwa hiyo sasa hivi nao watakuwa wanakula neema ya matunda yao kwa bei ya chini.
Kibiashara zaidi.
Mwana Jangwani vipi?
Poa, vipi?
Kwema.
Wewe hali yako bwana?
Mimi niko vizuri bwana. Jina langu mimi ni John Lupokela.
Jina langu mimi Ramadhan Anton Kivamba, fanya biashara soko la Mwananyamala. Karibuni sana kwenye soko letu.
Asante sana bwana. Ukaribisho mzuri na utambulisho mzuri. Peni kwa mbali unaandika au ndio kiongozi?
Tunaandika, kuna vitu vingi vinabidi viende na kalamu, hesabu zinatakiwa zipigwe ili biashara isiyumbe wala isiteteleke.
Hiyo inaitwa peni bila nini wanasema mali bila daftari.
Mali bila daftari, potea bila habari.
Kweli kweli mzee uko vizuri. Bwana, hali ya biashara iko vipi?
Hali ya biashara kiukweli tuseme kwa sasa hivi haipo vizuri sana, kwa sababu ni kipindi cha summer time, kipindi cha jua kali. Kwa hiyo matunda sio wakati wake sana. Ila kwa sababu ya soko la Afrika Mashariki na Kati, bidhaa zinatoka na kuingia. Zipo bidhaa tunabadilishana. Kwa mfano wao wa Kenya wanakuja kwetu wanachukua zabibu wanapeleka kwao pamoja na mahindi na nini. So tukienda kwao saizi wanatuletea embe. Na embe zao saizi ndo msimu wao, wanakuwa kama zimeshakomaa. Kwa hiyo wanakuja Tanzania wanakuja kuuza na wao wanapata hela. Wakati embe zetu zikiwa zinakomaa, za kwao tayari zishakomaa wanaleta kwetu. Kwa mfano sasa hivi parachichi Burundi zinatoka Burundi zinaletwa Tanzania kwa ajili ya kuja kuuza, wanatafuta soko huko na soko wanalikuta kweli, wanauza biashara zao vizuri. Kwa hiyo sasa hivi mara nyingi biashara zetu sisi tunategemea nchi zetu hizi zinazopakana pakana nazo. Na ukifika wakati wetu sasa Na wao wanakuja kutegemea bidhaa kutoka kwetu wapeleke kwao wakauze.
Sana yani.
Tunapokezana ndo Msimu.
Msimu.
Kama sasa hivi kidogo biashara zipo juu kidogo, kwa hiyo wateja ile kukizi viwango vya bei inashindikana.
Tuongee ukweli. Anayeumia zaidi mteja au wewe mfanyabiashara kwenye hali kama hizi tunazopitia?
Tunaumia haswa sisi wafanyabiashara, sababu mteja anakuwa na hela yake, ana maamuzi anunue au asinunue, kwa sababu kashazoea msimu anakuja ananunua embe 500. Sasa hivi ukija ukimwambia embe 2000, maana yake ushamtoa kwenye mfumo wake wa maisha kawaida, sababu yeye bajeti yake alikuwa akishaweka labda 500 mpaka 1000. Sasa ikishafika 2000 anaona mimi embe hii ghali, siwezi, nitakula siku nyingine. Maana yake pale anaondoka na hela yake. Sasa wewe ulionunua biashara unategemea uuze, uuzaji unapungua, unakuwa kwa kiasi kidogo ambacho hakiwezi kukizi matumizi yako na biashara yenyewe na mpaka upate faida. Uhalisia ndio huo.
Hapo nimekuelewa vizuri. Bwana, kuna biashara unasema zikija sokoni zinakaa sana, hasara kwa mfanyabiashara kwenye matunda. Ni yapi hayo? Ni biashara ipi hasa
Bwana? Kiuhalisia kila kitu kinakuwa kina wakati wake. Kwa mfano sasa hivi papai zikija spidi yake ndogo, kwa sababu ndio biashara ambayo inapatikana kwa wingi. Yani kila utapoenda, kila utapokuta utakuta papai zimezagaa. Tunashusha bei, tunakupunguza bei, lakini inashindikana kutokana ndo wakati wake. Haina spidi ya kutembea kwa sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia sana usiku kama kuna kibaridi, sasa papai na baridi tena vitu vya tofauti. Kama papai
ambayo ina nani kidogo?
yumba sokoni.
Sawa sawa. Bwana, matikiti hapo ya kutosha kabisa hapo. Yanaenda.
Ya matikiti yanaenda kwa kiasi chake, kwa sababu matikiti tunachokubali sisi yanaweza kuhimili siku 20, 17, 12, 8, yanaweza kukaa, lakini papai unatakiwa uuze leo, kesho na kesho kutwa umemaliza.
Kwa kuhitimisha, nini unamwambia hasa mtazamaji wetu na mlaji, wewe kama mfanyabiashara?
Mtazamaji wetu, walaji wetu, wateja wetu, mimi ninachowaambia karibuni soko la Mwananyamala, huduma bora, bidhaa bora. Tunategemea sana uwepo wao, wao ndio uendoaji wa biashara zetu sisi. Kwa sababu waje tuwahudumie vizuri, waje waangalie mazingira mazuri, safi na salama.
Kibiashara zaidi.
Sawa bwana, amekutana na mdau mwingine hapa. Mdau ndugu yangu. Kwema kwema.
Safi kwema.
Mimi niko vizuri na naitwa John Lupokela, na wewe?
Mimi naitwa Jabiri Isa.
Jabi?
Jabiri Isa, mfanyabiashara Mwananyamala sokoni.
Ndugu yangu, hali ya biashara ikoje sasa hivi Jabiri?
Biashara bwana sasa hivi ina changamoto mbalimbali kwa sisi wafanyabiashara wa matunda. Sio vile tulivyozoea. Unajua sisi tumezoea kuanzia asubuhi tunaanza kufanya kazi mpaka jioni mida ya saa 10, saa 11 tunajua nini kinaendelea, lakini kwa sasa hivi kidogo hali imekuwa sio mzuri sana. Sijajua changamoto ni nini, japokuwa ni matunda kidogo ya sasa hivi yamepanda kutokana na upatikanaji wake, lakini
So nyinyi ndio mnapandisha bwana Jabiri bana?
hapana, kwa sisi kupandisha Hapana, kwa sababu kwa sasa hivi sisi embe tunatoa Mombasa, Kenya maana yake. Kwa Tanzania sasa hivi maembe bado hayajakomaa.
Bado sio msimu wake.
Anzia ulipo. Huu ni wito wa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake, kufanya hivyo kwa kutumia kile alichonacho bila kusubiri mtu, nyakati au siku special kuianza safari ya kufikia hizo ndoto zake alizonazo. Anzia ulipo kutoka Yas inakukumbusha kuwa mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kile ulichonacho wakati huo, iwe ni kipaji au maarifa, ndicho unachohitaji ili kuzifikia hizo ndoto zako. Kama Yas inakuwezesha safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake, na ndio maana tunakupa mtandao bora na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima, ili pia uweze kulipinga. Lakini pia tunakupa bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kabisa kuendana na mahitaji yako katika kila hatua ya kupambania ndoto zako. Sasa kwa nini huanzi? Silaha zote unazo, anzia ulipo, acha visingizio, anzia ulipo, kamilishe ndoto zako bana, si ndio? Asante kwa kutufuatilia kupitia Kibiashara Zaidi, na maoni yako yamekuwa mengi kwelikweli kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huyu nimemwona anasema mapinduzi ya kidigitali pia mashuleni yanaweza kuanza kuwainua wanafunzi na tunatamani pia yaendelee kuwepo. Anasema serikali ilianzisha mapinduzi ya TEHAMA kwenye shule zetu ili yaweze kuleta elimu bora, hivyo vifaa na mambo mengine yanayosapoti hiyo yanaweza kuwa support kwenye elimu ya Tanzania. Asante pia anasema anaitwa Nchi 2025 kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ametuandikia hivyo. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa dondoo za michezo. Usiondoke, kana sisi mpaka 3 kamili za asubuhi.
Yeah, kipi kikukwamishacho, kipi kivurugacho mipango, kipaji ujuzi unavyowaza vipi unasikiliza michongo. Sila simu, sila bando, sila internet, sila fiber, sila mix.